Makueni.
All right, thank you, Nzioka. Away from that, President William Ruto was earlier today in Busia County, where he assured residents that the government has a comprehensive plan to ensure youth build their businesses. This while he clamors support for the broad-based government, highlighting its inclusive nature. The president was accompanied by various leaders, including Busia Governor Paul Otuoma and Cooperative CS Wycliffe Oparanya, spoke at the groundbreaking for Bumbe National Polytechnic, where he reiterated that the government has set aside 144 million shillings to construct hostels for the National Polytechnic.
Mimi na Raila Odinga tulikubaliana ya kwamba Kenya hii, ili tupige hatua ya kwenda mbele, lazima tuunde serikali ambayo inajumuisha Wakenya wote, ambayo inaleta Wakenya wote pamoja. Tumeanzisha ujenzi hapa wa hostels ya wanafunzi wetu. Tumetoa pesa ya serikali shilingi milioni 154 ya kujenga hii hostel. Sawa sawa. Na nimekubaliana na contractor ya kwamba number 1, vijana watakaofanya kazi hapa ni vijana wa hapa Funyula na Bumbe. Number 2, tumekubaliana ya kwamba kazi hii ichukue miezi 10 ili hii hostel iwe tayari. Mimi nataka nirudi next year, si ndio? Nataka nirudi next year nikuje nifungue ikiwa imekuwa tayari.
Now, digital spaces